Kweli kantini ni ya kimataifa, ni kantini ya kimataifa, tunaikubali na sisi tumeipokea, lakini tuangalie hawa madereva ambao sisi tunakwenda transit. Kama tutachukua salfa tunaambiwa tukae siku 14. Hebu na sisi siku tunazotoka kuchukua salfa, kwa mfano tunachukulia Tanga. Tanga pale unakaa ndani ya siku 7 au siku 8 usubiri ule mzigo. Siku 8 unachukua safari ya kufika hapa boda. Siku hizo zinaongezeka. Unafika hapo unaambiwa ukikae siku 14. Siku hizo zinaongezeka mpaka unafika mwisho wa mzigo upande wa Kamoto. Kwa mfano sisi tunapeleka mzigo Kamoto. Siku ina maana zitakuwa zinaendelea kuongezeka. Utamfanya huyu dereva wa transit anayekwenda mpaka Kamoto anaweza kuchukua miezi miwili anatembea. Kutoka siku hizi zinaongezeka. Hawa wenzetu vipimo vyao wanatoa vipimo lakini vinakuwa vice versa. Mtu anaweza kapimwa akaonekana normal, anaweza kapimwa huyu mtu akaonekana ana ugonjwa. Kwa hiyo inachukua siku nyingi sana mtu mpaka afike Kamoto, siku zinaweza ikawa zaidi ya miezi miwili. Anafika kule anasubiri mzigo. Document lazima usubiri, huwezi kuambia mimi naondoka. Kwa hiyo siku zinazidi kuwa nyingi, unakuta huyu mtu anachukua zaidi ya miezi 4. Kumbe kwamba kantini iwepo, lakini japo kwa iwe kwa siku chache.
Haiwezekani.
Isiwe kwa siku nyingi.
Haiwezekani.
Kwa sababu tunateseka sisi kule.
Haiwezekani, ni standard hizo. Haiwezekani, karantini huwezi kuibadilisha. Unaweza kubadilisha karantini?
Siku 23 yuko pale, anaitwa Alex. Yuko pale. Mpaka leo hajaachiwa. Wako wawili, watu wanane wameachiwa. Watu wanane wameachiwa. Watu wawili.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naitwa Dickson Madereva, salamu alaykum. Madereva, salamu alaykum. Naunganisha ndani ya yule mjumbe aliyetoka. Hoja yangu kubwa sana ndani ya kero ambazo tumezikusanya, kwanza ilikuwa ni kuhusiana na swala la passport. Tunaokuwa na passport kubwa tunapata shida sana, hasa upande wa pili. Tunageuzwa kuwa kwamba madereva tunakuwa wafanyabiashara. Ukigonga passport kubwa ndani ya miezi mitatu, inamaanisha siku 90 upashi kuingia Zambia tena.
Nenda kwenye point tafadhali.
Tunatakiwa tulipie.
Hebu sema unacho na passport zinafanyaje?
Pasipoti zinazuiliwa, ndio hiyo point inazungumza. Inazuiliwa kwamba ulipe visa, ulipe nani, ulipe permit. Sasa lile hoja linaendana na mfanyabiashara. Mimi ni dereva wa transit, ninakwenda Zambia zaidi ya mara 5 au mara 6. Umeona? Lakini inakuja kufikia zile siku za kuwa kule zinakwisha kuingia, kwa maana wao wamefanya siku 90. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ifanye maongezi na wale mabwana kuweza kupata nafasi ya kuendelea na safari zetu hizo. Ndani ya hilo hilo, serikali yetu tunaomba iongee na wamiliki wetu waweze kutuongeza allowance ya kwenda kule, kwa sababu tunakaa hapa kutokana na huyo mzee ameshindwa kuelezea mpaka mwisho. Tulitoa mapendekezo ya kuongezwa $200 kutokana na kantini hiyo. Tunapata shida sana, karantini si kantini. Tunapata shida sana kwa sababu tunapakia mizigo tunakuja kukaa hapa. Mizigo hiyo inakaa zaidi ya siku 40 mpaka 30. Pesa hiyo hiyo ya safari mtu anaitumia ndani ya ile karantini. Maisha yetu yanakuwa magumu.
Posho ziongezeke.
Ndio maana yake.
Swala la allowance ni la kati ya dereva na tajiri wake. Sasa sisi kama kwa sababu tunapokea malalamiko kama haya yameshafika hapa kwetu, na sisi tutalipeleka kwa nani? Kwa wenye wamiliki wa magari. Kwa hiyo na zenyewe hilo tutalichukua na tutalifanyia kazi, kwa sababu wale nao ni binadamu, tutaongea nao tuone namna nzuri ya kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya madereva. Kwa hiyo nalo litachukuliwa na litafanyiwa kazi. Sisi yani hatuwezi tukafanya yani kama leo umesema mimi nipige simu kwa tajiri, tajiri aseme ni process. Kwa hiyo tunatambua hilo.
Moja ni lugha yetu sisi ya mawasiliano. Wanaume, tusikilize wote. Tumemsikiliza kiongozi. Ni kwa nadra sana kukutana na wewe mheshimiwa sisi, na umekuja umesimama mbele yetu.
Umetueleza ulichotueleza, tumekusikia vizuri sana, lakini wanaoumia ni sisi. Sasa tunaomba, mimi ya kwangu ni machache, naomba tu nikuhoji kwamba hili wakati mnaendelea kulishughulikia, je, unaendelea kulishughulikia sisi tusubiri au unalishughulikia tuendelee na safari? Hiyo nataka tupate majibu hayo. Alafu je, hawa Zambia sisi tunaposafiri, sio kwamba nchi tunasafiri nchi nyingi sana zinazotuzunguka, lakini mateso ya Zambia ni tofauti na nchi nyingine. Sisi tunakwenda nchi ambazo mtu wa mchunga ng'ombe ana bunduki, soma hapo nani hapo ilikuwa Sudani hapo. Ukigonga mbuzi anakusimamisha na hela askari anataka anayoitaka yeye, lakini mateso yake hayafanani na haya. Ni afadhali ukatoa mtu hela ukampa ukaendelea na safari. Tunachokiomba sisi hapa tulipo, wewe kwa kupata ni shida, je, unaturuhusu twende kwenye mateso au tusubiri umalizane na Wazambia? Hilo la kwanza. Naombeni mnyamaze. Wenzetu hapa tunavyoongea, sisi tumekubali gari zilizoko kule zirudi Tanzania, kwa sababu wale watu walikuwa ndani ya shimo wameokolewa, wametoka, wanarudi Tanzania. Sasa inakuwaje sisi twende tujiingize kwenye shimo alafu tuanze kuwapigia viongozi wetu akina Msangi, njooni mtuopoe kwenye shimo huu? Hicho kitu ndicho tunataka majibu yake. Utakapotupa majibu ambayo yamenyooka kabisa kwamba nendeni, kuna escort au kuna watu ambao wanatusimamia sisi. Mimi naendesha tenki, ninapoendesha tenki nimebeba petroli, lile ni bomu, unaniambia ni paki polini, anakuja mtu from nowhere anavuta sigara. Wenzetu kipindi hiki wanachoma majani, kipindi cha nani, majani ni marefu. Ile gari ya petroli inapolipuka niko polini kule. Kwa hiyo mnaona kama tusi, naam.
Ngoja nikuulize. Samahani. Au unapaki kule?
Wamefunga jamani, ngoja. Mnunga wamefunga utepe mwekundu, gari imefungwa, wamepitisha utepe mwekundu, gari haingii kutoka hapo Mnunga. Jamani, kwa mwanajeshi Mnunga kijiji kizima kina utepe mwekundu. Ni uongo? Unajua sisi tunaongea, sisi ndo tuko kwenye matatizo, lakini tunashangaa. Hata juzi nimesikia kwenye vyombo vya habari waziri anahojiwa anasema hali ni shwari, wakati kuna watu hapo kilomita 14 wako nani wameweka karantini. Hivyo unaweza kumweka mtu siku 21 karantini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tunakuomba ushirikiane na balozi, wewe kama mkuu wa wilaya ushirikiane na balozi, na wewe upite kipande hiki, hata nenda hata kilomita 50, chunguza kwanza, alafu ndio uje utuambie jamani, nimeongea na Wazambia, twendeni. Lakini kututoa hapa saa hizi, mkuu kututoa hapa, mkuu kututoa hapa ni sawa na kusema kwamba shauri yenu mtajua wenyewe. Tuna kilipu za Wazambia wenyewe, viongozi wanatoka kule wanasema mnatoka Tanzania mnakuja huku, huku mnakuja kufanya nini? Sasa sisi tunaitwa tuna corona. Hawajiangalii kwamba wako na South Africa ndio yenye maambukizi makubwa zaidi ya Afrika yote. Wanatuangalia sisi wa Tanzania. Sasa tutanyanyapaliwa namna hiyo na tukubali kwa maneno laini laini, unapima maji ambayo hujui ndani kuna nini huku kwa miguu yako. Mheshimiwa, hilo tunaomba, tunakuomba kama liko juu ya uwezo wako, hebu jaribu tena kutafuta mtu ambaye yuko juu yako, mjadiliane. Sisi tuna viongozi wetu hawa, hatutataka tena kukusanyana tukufate hapa. Tutakwenda kwenye ofisi yetu ya chama cha madereva, watatuambia kwamba hali ikoje. Lakini kuwasha gari, mheshimiwa, sisi ni watu, sisi ni binadamu kama nyie. Tufanye kazi kwa kuangalia kwamba na mimi na huyu naye ni binadamu. Wanaume, wanaume, naomba tutulie. Kazi iliyotuleta ni hii. Mheshimiwa ndiye huyu, akikwama tutaita na mwingine na mwingine mpaka tutaweza kuvuka tukaenda. Kwa hiyo tutulie.
Kiukweli hali halisi iliyokuweko huku sio nzuri, na hawa wakuu wetu kama hivyo, hawa waheshimiwa wetu hapa, msaada na sisi hawana. Sisi tulikuwa Kasumbalesa pale, tulimpigia simu balozi, mimi nilimpigia simu balozi, tulikusanyika kama hivi, tulikuwa watu kama 120. Tukamwambia mheshimiwa, sisi tumezuiliwa hapa, matatizo yako na Konde hapa inatuhusiana na nini sisi? Kama sisi tuna corona, tuache tukafie kwetu, mnatuzuia hapa ili iweje? Balozi akampigia simu wa IGP, tukatolewa gari 50 50 kwa group mara mbili mbili under escort ya ZRA mpaka kuja kufika hapa. Sisi tunanyanyasika, ukija kuleta mazungumzo huku, watu wengine bado wa Tanzania wako pale boda. Watu bado wako pale boda wanateseka. Jana tumevuka sisi boda usiku, wengine zimezuiliwa na ilikuwa zingine zote zije zivuke kwa pamoja, na tulitangaziwa kwamba huwezi kutoa gate pass wala hamna document, leteni gari zenu mje upande wa kwenu nyumbani kwenu. Lakini tulitoka gari nusu nusu zikazuiliwa na hakuna mtu alichukua action yoyote. Hii ndio tatizo letu sisi, tunataka mtu wa kutusaidia kuhusiana na hili. Ni ziko zaidi ya gari 100 na kitu, ni gari nyingi mno.
Nichukue fursa hii kwanza kuwapa pole kwa jinsi ambavyo tumekuwa baada ya wenzetu wa upande wa pili kufunga mpaka na sisi kuwepo upande huu. Kwa hiyo tumepata tabu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hilo limepita. Na natambua nini ambacho mnajaribu kutaka kusema. Lakini anasema hivi, tunayafanyia kazi na wapo watu wanafanya. Na sasa hivi tunavyoongea hapa, waziri wa usafirishaji wa upande wa Zambia ananihitaji niende pale nikaongee naye masuala haya haya. Kwa hiyo hivi vitu tunavyosema tunafanyiwa kazi, vinafanyiwa kazi. Na sisi haya tumeyapokea. Na mimi niseme kwamba hii ni biashara ambayo tunatakiwa sisi wote tuwe tunaelewana. Kwa hiyo sisi tunayapokea na tunayafanyia kazi. Ndio kazi yetu. Na hata wenyewe watu wa upande wa pili kama hivyo ninavyokuambia, yupo waziri wao usafirishaji amefika hapa na delegation kutoka Zambia na tuna mkutano nao. Haya yote ambayo watu wangu wanalalamika tunaenda kuyaongelea na tuyafanyie ni kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba haya ya kwenu yote sisi tutayapokea, tumeyapokea na tunayafanyia kazi. Wanaume, sasa imetoka kwa kamishna wa ZRA, wanasema hivi, tuwaambie madereva kwamba kila kilichokuwa kimeorodheshwa katika matatizo yao, complaints, kwa mizigo yote itakuwa processed, essential na non essential, IT zote bila kujali category. Hii hapa msee. Kuna mambo kama matatu ambayo nimeona ni yana msingi mkubwa. Kwanza, inaonekana kwamba mnapokuwa upande wa pili mnapata manyanyaso toka kwa maaskari. Nimeliona hilo ni kubwa sana ambayo ndio linasababisha changamoto zingine zitokee. Yaani hilo afu linafuata mengine. Sababu akikukamata tena na kupeleka kwenye yadi ambayo inaonekana hazina ubora, hilo linakuwa la upili. Lakini lingine nimeambiwa kwamba kumekuwa kuna shida ya parking, yaani mnalazimishwa kupaki porini badala ya mijini, na katika hilo linakuwa linahatarisha usalama wenu, lakini vile vile kuhatarisha usalama wa mali mlizozibeba. Sasa tuanze na hilo la upimaji. Upimaji ni utaratibu wa kitabibu, ni utaratibu wa kitaalamu kwamba lazima wakuchokonoe puani. Sasa sikilizeni basi. Sasa tuende namna hiyo. Sindano inauma lakini ndio dawa. Yaani sindano inauma lakini ndio dawa. Mlisema kwamba ule utaratibu unaonekana kwamba unakuwa mgumu kidogo, lakini mlisuggest tunapokuwa mnafanyiwa haya mambo, hasa tunapokuwepo hapo boda, basi wawepo na watu wetu. Hilo limekubalika na ndivyo itakavyokuwa inafanyika. Kwa hiyo tumeweka wataalamu wetu wa afya na wenyewe watakuwepo ili at least muwe na amani. Kwa hiyo kutakuwa kuna watu wetu wataalamu wa afya upande wa pili ambao watakuwa wanashirikiana na watu wa Zambia, yani wote mtakuwepo. Na katika mambo ambayo mliyasema mlishauri hivyo, uongo kweli?
Kwa hiyo watakuwepo. Swala la maaskari na vitu kama hivyo tunalifanyia kazi, tumeshalichukua na nimeshawasiliana na balozi wangu wa Tanzania nchini Zambia na kumuelekeza kwamba kuna points Chinsali wapi na kule Mpika,
Soka Chinsali na Mpika.
Isoka, Chinsali na Mpika na Kapiri. Nimwambia hizi sehemu zimekuwa zinaleta changamoto sana kwa madereva wetu wanaotokea Tanzania. Na hivi tunavyoongea ameshatoka kule kwa maana ya Lusaka, anapitia hizo sehemu ambazo nimemtajia. Na kama itawezekana atafika mpaka Tunduma ili tuweze kuonana naye na anipe na mimi tukubaliane nini ambacho amekiona huko. Kwa hiyo kazi tayari imeshaanza kufanywa kutokea kule kuja huku. Haya mambo yanataka kuwa na busara kidogo, ndugu zangu. Mnapoyaleta kama hivi, sisi tunawafanyia kazi. Kwanza inabidi mtu aamini kwamba tunayafanyia kazi haya mambo yenu. Lakini la pili, tunapokuwa tunakuja au tunapokuwa tunakwenda kwenye nchi za watu, sisi kama Watanzania tujitahidi kufuata sheria za upande wa pili. Ile ni nchi ya watu, ina taratibu zake, ina sheria zake. Kwa hiyo tunapokuwa tunaleta haya katika kuyaweka vizuri, yakitufikia sisi viongozi tunayafanyia kazi hilo. Kwa hiyo hiyo anapokuwa analishughulikia balozi wetu aliyoko kule, ni pamoja na hili swala la kwamba tunakatazwa kupaki katika baadhi ya miji, yaani kwamba tupaki sehemu isiyokuwa na watu. Ni lazima mtu atoke kule afuatilie, aone wapi mnapaki na aongee na wale watu. Kwa hiyo tunalishughulikia, na yupo yule balozi ninayemsema, mimi nampongeza, anafanya kazi vizuri, atatuletea sisi majibu na namna gani ya kufanya. Kwa hiyo swala la parking za porini tunazuiliwa kule, na lenyewe litakuwa linafanyiwa kazi na litafanya kazi yake. Madereva wa IT sasa inabidi tufuate taratibu zote zilizoko kule, kwa maana ya zile za SADC ambazo tunachokitakiwa kukifuata. Madereva wa IT wana namna mbili. Kwanza awekwe karantini hapa siku 14. Kama itaonekana yuko salama atavuka. Kama itaonekana kuna shida atafanyiwa utaratibu mwingine, matibabu hapo kulipo. Lakini na lenyewe tunaliongea kwamba tuone namna gani ya kuona nayo hawa hizi gari hizi zinazo ndogo zinazokuwa zinapita, tunaliongea ili na wenyewe waweze kuwa wanapita kama madereva wa malori. Kwa hiyo niwaambie kwamba haya yote ambayo mmeyasema, sisi kama serikali tunayafanyia kazi kwa karibu na yatapata majibu yake. Lakini yanapokuwa yanafanyiwa kazi, ni lazima kazi ziwe zinafanyika kwenye mpaka wetu. Kazi ziendelee ili tujue kama hichi tulichokubaliana na wenzetu au hichi tulichokiagiza upande wa huko, je, kinatekelezwa? Kwa hiyo mimi ni washauri, na kwa sababu kwa mkusanyiko huu tunaamini kabisa kwamba kazi ni kipimo cha utu. Sasa tunapokuwa tumesimamisha kazi inakuwa sio sawa sawa. Haya ndiyo ambayo tumekaa sisi na viongozi wenu na tulivyokubaliana na upande watu wa Zambia, tufanyeni kazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.